Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa nchini Niger, wasanii wacheza na maneno kuelimisha watu kuhusu COVID-19. Ndoto za watoto kuwa marubani Tanzania sasa zaanza kutimia. Na leo mashinani tutakwenda mjini Cape Town, Afrika Kusini kuangazia jinsi wanafunzi wanavyopata masomo wakati huu wa COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Julai 14 mwaka 2020. Nchini Niger, shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM kwa kushirikiana na wadau linatumia sanaa za uchoraji mitaani ili kuelimisha jamii kuhusu jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Michoro hiyo kuhusu kujikinga na virusi vya korona katika miji ya Agadez, Arlit na mji mkuu Niamey inafuatia warsha iliyoendeshwa na IOM kwa ushirikiano na shirika la sanaa ya mitaani bila mipaka SASF mwaka 2019, ambapo watu zaidi ya 1000 kutoka Niger pekee yake walishiriki. Kwa usimamizi wa Eric, mchoraji nguli kutoka Niger, wasanii wawili kutoka Togo wanaoishi Niamey na ambao walishiriki mafunzo ya mwaka jana walipata fursa ya kuonesha kwa vitendo kile walichofundishwa mwaka jana, ambapo alichora picha kwenye kuta za hospitali ya taifa mjini Niamey ikionyesha wahudumu wa afya na nyingine kwenye barabara mashuhuri mjini humo, huku michoro mingine kwenye lango kuu la shule ya vijana inayoonyesha watu wakisalimiana kwa kugonganisha viwiko vya mikono yao, salamu mashuhuri sasa wakati wa COVID-19. Katika kuta nyingine mchoro ulikuwa unasomeka udumu unywaji au vive buvette kwa Kifaransa. Sasa msanii amecheza na maneno na kubandika mchoro wa mtu aliyevaa kilemba kilichozoeleka tangu enzi za enzi nchini Niger, ambacho sasa kinasaidia kufanya kazi ya barakoa na kuandika naipenda barakoa au bavette j'adore kwa lugha ya Kifaransa. Kwa sasa mchoro huo umeenea katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi duni, baa, mijini na vituo vya makazi ya muda vya wahamiaji. Akizungumzia michoro hiyo katika kuelimisha watu kuhusu COVID-19, mkuu wa shule ya Mai Manga Umara mjini Agadez, Alkasum Halilu, anasema.
Une image parle plus que 10 000 mots.
Picha inazungumza maneno 1000. Hata kama huelewi maandishi, kuona picha na kuhusisha na kuongeza uelewa. Naamini itakuwa inaeleweka zaidi.
Je crois que c'est assez illustrateur.
Na sasa tuelekee nchini Tanzania. Taasisi ya kijamii ya Tanzania Youth Aviation yenye lengo la kuhamasisha vijana na watoto kuingia katika fani ya urubani na uongozaji wa ndege imeanza kufanikiwa katika kufikia lengo lake hilo, wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa na wadau wanataka wasichana nao wajiunge na masomo ya sayansi, teknolojia na hisabati, yani STEM. Taarifa zaidi na Ahimidiwe Olotu.
Tanzania Youth Aviation Foundation yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam katika taifa hili la Afrika Mashariki lilianza kazi yake mwaka 2017 na kupata usajili rasmi mwaka 2019, ambapo mwenyekiti wake John Kamli ametueleza kuwa
Siku za nyuma hata sasa ilionekana kwamba tasnia au usafiri wa anga ni sekta ambayo imejificha. Ni familia tu baadhi ambazo zinaweza kujua. Mfano kama wewe babako ni rubani, utajua kwamba kumbe kuna hivi. Kama babako anafanya kazi airport, utakuwa unajua. Lakini sasa wale vijana ambao wanazo ndoto hizo au wanao malengo hayo ya maisha, sasa namna ya kufika kulikuwa na ugumu sana. Kwa hiyo ndo maana tukaanzisha hii taasisi kwa ajili ya kuweza kuwafikia wale vijana.
hadi sasa kile ambacho amefanya ni
Tunazo program ambazo tunaanza nao wakiwa wadogo, tunawafanyia mentorship kwa maana ya kuwapa maandalizi ya kuja kufikia hayo malengo. Kwa tunao section ya hii program yetu inaitwa Youth Aviation Awareness Program, ambayo ndani yake ina vitu vingi kama tuna hiyo Future Indomitable Aviators, ambayo hii kama hiyo umeona inaendesha group la WhatsApp wanafunzi wakiwa likizo, ni kwa ajili ya kuwa shape.
Matilda Moses Mashauri anasema kupitia taasisi hii ndoto zake zimetimia.
Kuwa katika hii taasisi najisikia vizuri na faraja, inaweza kuniongoza kufikia katika ndoto zangu za malengo ya kuwa katika industry ya anga. Vile vile nawakaribisha Vijana wengine mbalimbali waje kuhusika pamoja na sisi, kujumuika pamoja nasi kuendelea katika aviation industry. Sio lazima tu kuwa rubani, kuna mambo mengi na kuna sekta mbalimbali katika unavyoongelea industry ya anga. Kwa hiyo nawakaribisha, kuna aviation lawyers, kuna hao cabin crew na kuna vitu vingi sana katika industry ya anga.
Punde bila shaka ni mashinani ambapo tutakutana na Joakim, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15 kutoka mjini Cape Town, Afrika Kusini. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu yaani mtandaoni na tafuta news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mfuko wa kimataifa wa ufadhili kwa ajili ya kilimo IFAD na kampuni kubwa ya kutengeneza chocolate duniani Mars imeshikamana kuchukua hatua kukabiliana na uhaba wa zao la kakao ambalo ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa kiburudisho kinachopendwa kila kona ya dunia, yaani chocolate. Kulikoni? Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Chokoleti moja ya viburudisho vinavyopendwa na watu wengi duniani zinapatikana katika maumbo na mchanganyiko wa kila aina, lakini ili ziendelee kutengenezwa zinahitaji kiungo muhimu ambacho ni zao la kakao. Kwa mujibu wa IFAD, mwongo mmoja uliopita ilitabiriwa kwamba mwaka huu wa 2020 dunia itashuhudia upungufu wa tani milioni 1 za kakao kwa mwaka, hali ambayo itaathiri kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa zao la kakao na hatimaye utengenezaji wa chokoleti. Sababu kubwa ya upungufu huo imeelezwa kuwa ni magonjwa na wadudu wanaoshambulia kakao. Ili kukabiliana na mtihani huo, IFAD na wadau ikiwemo kampuni ya chokoleti ya Mars wameanzisha mradi wa kuwapa mafunzo wakulima wadogo wadogo ili wawe madaktari wa kakao, mafunzo ambayo yanaboresha afya ya zao la kakao, lakini pia matarajio ya kiuchumi kwa wakulima na viwanda vya chokoleti duniani. Kutana na Ahmed, mmoja wa madaktari wa kwanza kabisa wa kakao, yuko Sulawesi, Indonesia, nchi ya tatu duniani kwa uzalishaji wa zao la kakao. Maisha yake yote amekuwa mkulima wa kakao, lakini sasa alianza kupoteza matumaini kutokana na magonjwa na wadudu wanaoshambulia zao hilo.
Biasa saya itu
Wakati mwingine ninakata tamaa ya kufanya kazi bila faida.
Sometimes I became very hopeless. Where could I go from here? How could I go on if I didn't have any more money?
Nitaendeleaje kulima kama sina fedha? Wakati mwingine nachanganyikiwa kabisa hadi kichwa kinauma na hata ninalia nikiwa nyumbani.
Sometimes I was so confused I got headaches. I would even cry at home. How would I solve this problem?
Nitatatuaje changamoto hii?
Saya ini.
Lakini baada ya IFAD, serikali ya Indonesia na kampuni ya Mars kufungua kituo cha mafunzo kwa wakulima, Ahmed alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufundishwa ili naye akafundishe wakulima wengine.
Ya sudah senang hati saya.
Sasa moyo wangu umejawa na furaha na mshukuru Mungu.
Now my heart feels happy. Praise God, I got through it.
Nimeushinda mtihani huu, nitaendelea kufanya bidii katika kilimo cha kakao kwa sababu ndo kitu pekee kitakachoboresha pato la maisha yangu.
I will keep working hard with the cocoa because it is the only thing hard with the cocoa because it is the only thing that can improve my life.
Percepat ekonomi saya.
Maelfu ya wakulima wa kakao wameshafaidika mafunzo hayo ambayo si faraja kwao na familia zao tu, bali pia kwa wazalishaji na walaji wa chokoleti kote duniani.
Na sasa ni mashinani ambapo tunaungana na Joakim, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15 kutoka mjini Cape Town, Afrika Kusini, akieleza jinsi anavyotumia mtandao kwa njia ya Zoom ili kuhakikisha kwamba anaendelea na masomo yake.
My name is Joachim.
Jina langu ni Joakim. Nina umri wa miaka 15, ninaishi Cape Town na ninataka kuonyesha kile ninachofanya wakati huu wa kutochangamana.
In fact, I do Zoom class.
Mimi hupata masomo yangu mtandaoni kwa njia ya Zoom.
I have 4 Zoom classes every week with I like them because I get to see my friends during lockdown, and I also get to see my teacher.
Nina madarasa 4 ya Zoom kila wiki na walimu wangu. Ninapenda madarasa ya Zoom kwa sababu mimi huwaona walimu na marafiki zangu wakati huu ambapo hatuchangamani.
My teacher also sends me some page activities.
Mwalimu wangu hunitumia kazi za ziada, kazi zingine ambazo ni za kuandika ni ngumu sana kwa vile bado najifunza kusoma.
Some of the writing ones are really hard because I'm just learning how.
Mama yangu na baba yangu pia wanatusomea vitabu vingi.
My dad also too sweetie.
Sipendi haya mambo ya kutochangamana kwa sababu sipati kuwaona marafiki zangu na hatuendi shuleni.
I don't like lockdown because to go to school.
Shukrani sana Joakim, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine.
Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.